Kuna nyakati kwenye maisha huwa ni ngumu jamani. Paka unashindwa kumwelezea mtu yoyote. Uliyemdhania kwamba atakusaidia hawezi kukusaidia. Unatafuta faraja, hakuna mtu wa kukufariji hata kukwambia nakupenda. Ukiwa kwenye wakati huo, kumbuka mambo haya matatu. Jambo la kwanza, Mungu anakupenda sana na yuko pamoja na wewe. Mungu anamwambia Isaya, ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Katika mito haitakugharikisha. Alafu anamwambia hata kwenye moto hautoteketea, wala mwale wa moto hautokuunguza. Nina uthibitisho kwamba Mungu anakupenda sana kwa sababu wako watu wana magonjwa ambayo hayaponi tena. Wengine figo zimefeli, wengine maini, wengine moyo, wengine mifupa imevunjika, wengine wako kabisa wameshaambiwa na daktari na wao wanajua hatutapona, wameshapewa na siku za kufa. Jambo la pili, lazima ukumbuke kwamba wewe sio wa kwanza kupita kwenye hiyo hali. Kama ni magonjwa, soma kwenye Yohana sura ya 5 utaona kuna mtu mmoja alikuwa hajiwezi. Biblia inasema miaka 38 amelala pale pale. Kama ni kufilisika, muulize Ayubu. Ayubu alifilisika kwa siku moja na kwa muda mmoja Ayubu akafilisika kabisa. Kama ni kukataliwa, soma Waamuzi 11 utamwona mtu anaitwa Yefta. Biblia inasema Yefta alikataliwa na ndugu zake kwa sababu tu ya urithi, wakamfukuza nyumbani kwao, wakasema hatukutaki na hautolithi chochote kwa sababu wewe ni mtoto wa mama mwingine. Kama ni madeni tu, muulize, kuna mwanamke kwenye Biblia anaitwa mjane. Biblia inaniambia huyu mama alikuwa anadaiwa na wadai wake wakaja wakataka wachukue watoto ili wafidie fidia ya madeni wanaomdai. Wewe unadaiwa pesa, watu mpaka watoto walitaka kunyang'anywa kwa sababu wameshindwa kulipa madeni. Jambo la tatu, lazima ujue kwamba bado ninayo nafasi. Unajua, kama bado unapumua, kama bado uko na nguvu, anza kuamini mambo haya. Kuna muda mwingine macho yako yakiweza kuona hata kama una chochote na miguu yako ina uwezo wa kutembea, anza kuamini iko siku moja macho yako yanapoona, miguu yako itakufikisha mahali ulipoona. Na mtu yoyote akiwa ndani yake hajakata tamaa, bado anatumaini na ana uhakika kwamba bado ninayo nafasi. Maanake kwa kuwa hai tu, kwa kuwa ulivyo hivyo ulivyo, Mungu bado yuko pamoja na wewe na siku moja utafanikiwa.